Shalom. Habari za jioni. Ni sawa nzuri tena tumepata. Twende tukajifunze kuyasikia maneno ya Mungu ya husikayo na nyakati za siku za mwisho. Bwana asifiwe. Kwa wale wasiokuwepo pamoja nasi tangu siku ya kwanza, tumekuwa na somo linalohusu kunyakuliwa kwa kanisa na ishara za siku za mwisho. Na mambo haya ni mambo ambayo kanisa linapaswa kuyajua, kuyafahamu na kuweza kuyaandaa maisha kwa ajili ya nyakati hizi. Sababu kubwa kanisa kujua ni maandalizi yake. Amen. Maandalizi ni mazuri sababu yanampelekea mtu kuto kupoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi. Ninaenda kuendeleza tulichoacha jana. Katika kile tulichokiacha tutaenda Luka ile 21 mstari kuanzia wa 25. Lakini kabla sijaenda wa 25 namalizia kile kilichokuwepo. Ukiwa umeinamisha kichwa, nimshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, umetuchagua katika nyakati hizi kuyaona mambo ya unabii yakitimia ndani ya maisha yetu. Na katika nyakati hizi ambazo tunaziona ni za majira ya kukaribia kabisa kuliona kanisa litakaponyakuliwa, tunaomba mambo ambayo yaliyopo ndani ya neno lako na yale ambayo yanatokea katika uso wa dunia yakapata kuwa wazi katika kila mwenye kuamini, ili kumpa mwenye kuamini ufahamu utakaomsaidia kwenda kuyaona, kuyafahamu majira tunayoishi, ili akakupendeza wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Mstari wa 24 tulikuwa tumemalizia kwamba mataifa watamiliki Yerusalemu, lakini itafika wakati wataondolewa, na tukasema unabii huo tunamshukuru Mungu tumezaliwa. Kuna waliobahatika wamezaliwa Israeli kutangazwa for the first time again kwamba ni taifa 1948. Mimi nilikuwa sijazaliwa, baba yangu amezaliwa. Na ule ni unabii ambao tunauona uko wazi, na Yerusalemu kurudishwa tena kwenye mikono ya Waisraeli. Na kwenye hilo mimi tayari nimeshazaliwa kabla ya siku hizo 1967, na sasa hivi Wayahudi wanamiliki Yerusalemu. Na hilo ni jambo ambalo sio la kujadiliwa tena, lipo wazi mbele ya macho yetu. Na kwa sababu hiyo upinzani wa dunia ni mkubwa Israeli kuimiliki Yerusalemu, wakiitwa ni walowezi na wavamizi wa makazi ya Kipalestina. Hayo yamesababisha chuki kubwa kwa Wayahudi wote duniani, na wanachukiwa mpaka na Wakristo wengine, wanaitwa wavamizi ambao wamechukua nchi ya watu. Tunaona haya matukio yanatokea na yanaendelea kutokea kila sehemu mbalimbali za dunia. Nimeshangazwa na juzi kijana mmoja wa jeshi la Kimarekani ameenda kujilipua moto mwenyewe kwa kujiua kwa sababu ya kutetea Wapalestina. Na linaonekana kama ni jambo la kishujaa, lakini watu hawawezi kulifahamu kwamba ni jambo lililotokana na uvamizi wa kipepo ambao umemvaa mtu akifikiri kwamba anafanya jambo litakazoleta sababu ya Palestina kurudishiwa ardhi yao. Mimi sina shida na Wapalestina kwa sababu nawajua Wapalestina wengine pia ni Wakristo, lakini cha msingi sio ardhi kwa sababu wanataka ardhi, lakini ni kwa sababu wanachotaka Waarabu wa sehemu zote au imani hiyo ya kwao inataka ni kumwangamiza kabisa Muisraeli asiwepo duniani. Hilo ndio lengo kubwa linalomtafuta Myahudi, na sio tu pale Yerusalemu na sehemu zingine zozote. Hilo ni jambo ambalo sio la kigeni, lipo katika unabii. Amen. Kwenye unabii Haya maneno yameshanenwa na yapo na yataendelea kuwepo. Mwisraeli atachukiwa na dunia, hiyo ni asili yao, watachukiwa na ilishaota mizizi kabla hata kanisa lijaanza, unabii ulishaanza kutokea. Kwa hiyo sishangazwi kwamba from the river to the ocean, to the sea, Palestina shall be free, kwamba ardhi ile haitakaliwa na Wayahudi. Lakini kwa ajili ya unabii Wayahudi watabaki na wataendelea kuwepo ili Masia atakapokuja aweze kukaa na Waisraeli. Sasa ninaangalia ile andiko la 83 kitabu cha Zaburi. Hebu tuangalie 83 Zaburi. Tutaliona ile neno lipo katika eneo hilo, mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema hivi: E Mungu usistarehe, E Mungu usinyamae, wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina Israeli halitakumbukwa tena. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja, juu yako wanafanya agano. Hema za Edomu na Waishmaeli na Wamoabu na Wahagari, Gebali na Amoni na Amaleki na Filisti, nao wakaao Tiro. Ashuru naye amepatana nao, wamewasaidia wana wa Lutu. Watende kama Midiani na kama Sisera, kama Yabini penye kijito cha Kishoni, ambao waliangamizwa Endori, wakawa samadi juu ya nchi. Wafanye kama wakuu wao, wafanye wakuu wao kama Orebu na Zeebu, na masheki yao wote kama Zeba na Zalmuna, ambao walisema na tuyatamalaki makao ya Mungu. E Mungu, uwafanye kama mavumbi ya kisulisuli, mithili ya makapi mbele ya upepo, kama moto uteketezao misitu, kama miali ya moto iwashayo milima. Ndivyo utakavyofuatia kwa tufani yako na kuwafadhaisha kwa dhoruba yako. Wajaze nyuso zao fedhea, wakalitafute jina lako Bwana. Waaibike wafadhaike milele, naam, watahayarike na kupotea. Wajue ya kuwa wewe uitoe jina lako Yehova, ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Bwana asifiwe. Ili ni neno lililoanza na kama mwandishi anazungumza na Mungu katika maombi yake, lakini maombi kumbe yameubeba unabii. Ni unabii uliokuwa ndani ya mataifa sahihi mengi yanayomzunguka Israeli. Haya yaliyotamkwa hapa ni mataifa yanayoizunguka Israeli pande zote. Yamekuwa na hamasa yenye kushawishiwa kwenye imani yao kwamba Israeli huyu sio wa kukaa naye, ni kansa ya dunia, huyu angamizwe. Yamezungumzwa hayo kwenye misikiti, yamezungumzwa kwenye vikao mpaka vya Umoja wa Mataifa. Ameshawahi kuzungumza hata Ahmadinejad aliyekuwa rais wa Iran, akionyesha wazi kabisa Israeli ni kansa ya dunia, lazima afutwe juu ya uso wa dunia. Na hata hayo yamezungumzwa hata na baadhi ya Wakristo wengine ambao bila kujua wanapingana na Mungu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayesimama kinyume na Israeli akitaka Israeli asiwepo, maandiko haya yanasema hivi, hao watu ni adui za Mungu. Amen. Yaani Biblia inawageuza. Huyu mwandishi anasema hivi, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao, juu ya watu wako wanafanya hila, Kwa hiyo yoyote anayezungumza kinyume na Israeli anakuwa adui wa Mungu. Hii ni jambo la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anawatazama wanadamu. Sasa hivi tunaonekana kama Waisraeli wote duniani sio watu tena, ni wanyama. Na unaogopa hata saa nyingine kuvaa kale kakofia, maana kila mtu anageuka na kuangalia. Mimi nimekuwa na mazoea ya kuivaa, nafikiri ndugu yangu Mzava ananiona mara nyingi naivaa sana. Lakini sasa hivi baada ya vita vya Gaza, unapita barabarani na hata wenye magari wanakuangalia, wanasema kuna kitu gani? Unaanza kuhisi kwamba watu wanakuona wewe ni mmoja wa watu wenye kusababisha matatizo. Sasa dunia imeshafika mahali Ramaphosa na nchi yake Afrika Kusini wamejionyesha wazi mpaka wanasema hata kama basi Umoja wa Mataifa hautaingia katika kusuluhisha na kuzuia vita, sisi South Africa tutakwenda vitani na Israeli. Yaani wako tayari kabisa kuhakikisha hata Mwisraeli twende vitani tumwangamize. It's okay wanaoyaongea, lakini je, wanaufahamu unabii pia? Kwa sababu unabii ndio jibu la dunia, hakuna jibu lingine. Tunaposoma maandiko tunajua okay, hawa wako upande wa Mungu, hawa hapana. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hayo na inanishangaza kwa sababu na mimi si niko kwenye ulimwengu huu ambao nauona unabii unaotimia. Sasa hakuna kilicho zaidi ya kile ninachokiona na kimeandikwa kinavyonitia moyo. Bwana asifiwe. Kwa mfano hii hali tu ya sasa inayoendelea, chuki inayoendelea sasa hivi hii imejionyesha wazi. Kuna vipindi ilikuwa hakuna sana picha kwa watu wengi kuonyesha waziwazi, lakini sasa hivi imekuwa wazi kabisa, chuki iliyo dhahiri kwa Waisraeli, na imefika mahali hata wengine wana chuki lakini hawaielewi kwa nini. Yaani hawajui kwa nini wanachukia Israeli. Wanahisi tu Israeli ni mtu mbaya mno. Ukiangalia Syria, watu walikufa sana walipopigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. Marekani walivamia Iraq, wamepigana, wamekufa wengi. Afghanistan wamekufa wengi katika nchi nyingi. Lakini hata Kongo hapa, mimi naenda kuhubiri sana Kongo, mauaji ya Kongo ni makubwa sana na wanauawa kwa kwenda. Mimi nimetoka wiki mbili Kongo, wanakufa sana, wanakufa mno, lakini haizungumziki sana kama inavyozungumza wale Israel. Hakuna wanaoandamana duniani kwamba Wakongomani wanakufa, hakuna. Lakini Mwisraeli watu wanaandamana na wanaandamana kila taifa la Ulaya, kuanzia Canada, Marekani mpaka DC, wanasema hajawahi kuonekana maandamano makubwa kama haya. Si kwamba wanataka vita viishe, lakini wimbo unaosema, ule wimbo unaoimbwa ndio una maana kubwa. Umekuwa ni wimbo wa dunia nzima, from the river to the sea, Palestine shall be free. Sasa ile ni kumaanisha ni kuwaondoa kutoka kwenye mto mpaka bahari ya Mediterranean, waangamizwe kabisa wa Israeli. Sasa mimi nikiangalia nasema okay, Mungu, maandiko hayajipingi. Amen. Mambo haya yatainuka. Yatakapoinuka, mimi ninapoyaona namshukuru Mungu kwamba mtu atakayemaliza vita hivi ni Yesu peke yake. Sema amen, amen. Atakayeleta the true peace, hamna mwingine zaidi ya yule aliyeandikiwa mfalme wa amani, na ni Yesu peke yake. Siasa hawataweza, wanasiasa watashindwa, maana asili ya siasa hawataweza kusababisha kupingana na nabii. Na nikisoma kwenye zile sikukuu, nilishawahi kuzisema hapa, sikukuu za Waisraeli. Amen. Sikukuu ziko 7 za Waisraeli. Ziko, nisiseme za Waisraeli, basi niseme za kibibilia. Amen. Ziko sikukuu kubwa 7 za kibibilia. Moja ni Pasaka, mbili ni mkate usio na chachu, mzaliwa wa kwanza, Pentekoste, matarumbeta, upatanisho na vibanda. Amen. Sijui kama umezikamata zote. Pasaka, mkate usio na chachu. Usipozielewa hizi sikukuu hautaelewa uko majira gani. Yaani hautaelewa kabisa. Yaani ukizigundua hizi sikukuu utajigundua uko wapi katika hii dunia tangu mambo yalivyoanza kuitwa Calvary, tumemwamini Yesu tumeokoka. Hutajua chochote.
Yaani hizi sikukuu zimebeba unabii wote. Umebeba wokovu mpaka miaka 1000 Yesu atakayekuja. Sasa Pasaka, mkate usio na chachu ni tarehe zinazoambatana, tarehe 14 ya mwezi wa Nisani au Abibu, na tarehe 16 siku ya mzaliwa wa kwanza Israeli nayo anasherekea. Ni sikukuu ambazo zimeenda siku tatu zimeachana, kuanzia Pasaka mpaka pale mzaliwa wa kwanza ni siku tatu, na kutoka ile siku ya tatu kwenda mpaka sikukuu ya majuma saba au tunasema siku 50 au Pentekoste ni siku 50. Sasa hayo majira ya hayo mambo kuanzia Pasaka mpaka Pentekoste, mambo yalishakamilika, yalishatimizwa kibibilia. Sio tena mambo ya kusema ni unabii tunaosubiri utimie. Hayo yameshatimia. Amen. Zimebaki sikukuu za Kiyahudi tatu ambazo hazijatimizwa bado. Ni sikukuu ya matarumbeta, sikukuu ya Yom Kippur, sikukuu ya upatanisho manake, na sikukuu ya vibanda haijatimizwa bado. Amen. Na mtimizaji sio mimi na wewe, ni Yesu ambaye ndio Masia, ameandikiwa, lazima atimize. Sasa utimizaji ukoje? Kwanza lazima uangalie ni nini kilichoonekana kwenye hizo sikukuu mpaka ziitwe sikukuu. Amen. Bwana asifiwe. Zinaitwa sikukuu kwa sababu ni tukio lililotokea la kihistoria lililobeba ujumbe mzima wa wokovu. Amen. Na hukumu. Amen. Na maisha ya miaka 7 ya uumbaji wa siku 7 wa Mungu utakapokuwa umekamilika. Ni sikukuu 7. Tunaenda Pasaka na mkate usio chachu. Ni sikukuu ambayo Waisraeli walianza pale Misri, lakini haikuanzishwa Misri. Amen. Tarehe 14. Tarehe 14 hiyo ndio siku ambapo Abrahamu anakuwa anamtoa Isaka. Anamtoa Isaka kwa sadaka ya kuteketezwa, lakini Mungu akamleta kondoo. Siku hiyo katika ule mlima hakufa yule mtoto, Isaka akapona, kondoo akafa. Yule kondoo alikuwa ni Yesu. Miaka 400 baadaye Musa na wana wa Israeli wakaambiwa wachinje Pasaka, lakini wakapewa tarehe na Mungu, maana wao hawana tarehe inayoweza kuwa na sababu ya wokovu. Wakapewa ni tarehe 14, na hiyo tarehe 14 ni ya mwezi wa Nisani ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiebrania, ambao ni kuanzia mwezi wa 3 na wa 4 katikati hapo, wa 3 na wa 4 katika kalenda tunaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hiyo Pasaka wakaambiwa watachinja Pasaka na watakula mkate usio na chachu. Kwa zikawa ni sikukuu mbili zinaambatana pamoja, ambapo hizo ni sikukuu lazima Yesu azitimize. Kwa hiyo anakuja Yesu, anaingia Pasaka, anakufa tarehe hiyo hiyo 14, na siku hiyo hiyo tarehe 14 anaumega mkate na wanafunzi na kukishika kikombe, anasema huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Amen. Sasa ametimiza ile tarehe 14 Yesu, hiyo hiyo 14 jioni, maana kalenda Kiyahudi inaanza saa 12 jioni, inamalizikia saa 12 jioni. Amen. Kwa hiyo Yesu anaingia na wanafunzi katika nyumba ile, wanakula mkate tarehe 14 asubuhi, ameshahukumiwa, anapelekwa Calvary saa 9 anakata roho. Kabla tarehe 14 yaisha, ameshakuwa Pasaka. Na siku hiyo hiyo akafanyika mkate usio na chachu. Kwa hiyo Yesu ametimiza hizo sikukuu mbili kama ilivyoandikwa kwenye Torati. Sikukuu ya tatu Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Amen. Ile kuvuka bahari ya Shamu, wakaingia kwenye bahari. Walipoibukia upande wa pili, Farao na jeshi lake nao wakaja wakaingia kwenye bahari. Wakati Yesu anatoka baharini, ndio siku hiyo hiyo Israeli wametoka ng'ambo, wako upande wa pili wa bahari. Israeli wakaitwa, ninyi mmekuwa mzaliwa wangu wa kwanza kwa mataifa yote. Na Yesu akatokea upande wa pili akaitwa mzaliwa wa kwanza wa walio hai na waliokufa, akatimiza sikukuu ya tatu, mzaliwa wa kwanza. Amen. Kwa ajili ya sisi tulioko hapa tunaoitwa sisi ni ndugu pamoja na Kristo. Kwa hiyo yeye ni mzaliwa wa kwanza, ili kulifuta lango la mzaliwa wa kwanza la watoto wako lisije likakusumbua. Yesu kashaingia kwenye mzaliwa wa kwanza. Sema amen, amen. Hauna mtoto atakayekusumbua aliye mzaliwa wa kwanza. Yesu ameshafanyika mzaliwa wa kwanza. Hilo tena sio tatizo la familia. Sema amen, amen. Amefanyika Pasaka, kafanyika mkate, kafanyika mzaliwa wa kwanza. Tunakubaliana mpaka hapa? Sema amen, amen. Sikukuu ya nne ni sikukuu Musa ameshuka na siku ile ya 50 na zile sheria za Torati alizokuwa ameziandika Mungu kwenye jiwe, tablet ile ya mawe. Mungu ameandika amri 10. Zile amri Mungu akamwambia Musa zipeleke kwa wana wa Israeli, lakini huko tayari Israeli wameshatengeneza ndama.
Musa amefika pale chini, ile siku amefika, ile amri alizokuwa nazo mkononi akazitupa chini, akazivunja vunja. Aliyekuwa mpole kuliko watu wote, hasira yake ilikuwa ni kubwa, hata yale mawe aliyoyashika yalisadikika, yale yalikuwa katika jiwe lililokuwa gumu sana lisiloweza kuvunjika, lakini lilivunjika. Wayahudi wanasema ilikuwa ni jiwe la aina ya safaya. Wanaamini safaya ni jiwe lililo zuri kwa sababu neno blue kwa Wayahudi ni neno blue, ni neno. Kwa hiyo akalivunja lile andiko la Mungu alioandika kwa mkono wake. Na Musa siku hiyo hiyo aliwaua watu 3,000. Siku hiyo hiyo, siku ya 50, amevunja mawe akawaua watu 3,000. Hiyo nayo ni siku ambayo Yesu naye ameshatimiza sikukuu ya mzaliwa wa kwanza, kawatokea wanafunzi wake siku 40, kapaa siku ya 10 baada ya kupaa, siku ya Pentecost ilipotimia, Holy Spirit aliposhuka, badala kuandika kwenye mawe akasema nitaandika sheria zangu ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo akashuka ndani yao akaliandika neno lake ndani ya wale walioamini pale katika ile siku kuu ya Pentecoste inaitwa siku 50. Alipoandika, badala kuua roho hakuua, bali aliokoa watu 3,000. Waliokoa wamemsikiliza Mtume Petro, wakasema tufanyeje basi? Akasema tubuni. Watu 3,000 wakanyanyua mikono wakasema tuko tayari. Wakaokoka ile namba ya watu 3,000 iliyokufa kule jangwani na Musa. Kwa hiyo sheria ikaua, roho akauisha. Tumpigie Yesu makofi. Kuanzia hapo hakuna lililotimizwa tena katika zile sikukuu. Zimebaki sikukuu tatu zinaitwa tarumbeta na sikukuu ya upatanisho na sikukuu ya vibanda. Sasa sikukuu ya matarumbeta inaitwa matarumbeta ni baada ya Joshua sasa kupewa mkutano wa Israeli na kuambiwa wape watu hawa ile nchi niliyoahidia baba zao kuwa urithi wao. Musa ameshakufa, sasa wewe inuka waingize watu hawa. Ile siku wanaenda kuingia katika ile nchi, wanataka ku cross over Jordan. Haleluya. Mungu akamwambia siku hii itakuwa ni ya ukumbusho kwa vizazi vyenu vyote. Nanyi mtakapofika kwenye hii tarehe mtapiga tarumbeta, shofar, mtapiga zile pembe zenu. Mkipiga kila mtu atakapouliza maana yake ni nini, mtaambia baba zetu waliahidiwa kuingia katika nchi ya ahadi, na sasa hii ndio tarehe Mungu ametimiza. Sasa hiyo sikukuu inapokwenda kutimia haijawahi mpaka leo haijatimia. Tumeisubiri for over 2000 years, Yesu hajaitimiza. Na hiyo hasa ndio hasa tunayoangalia. Na mwana wa Adamu atakapokuja atakuja na mwaliko wa malaika na parapanda na kelele za itapigwa. Mimi nahisi, sijui ile parapanda ya, mtanisaidia, mimi sijui ile sauti ya ile parapanda, sijui inakuja na power gani, kwa sababu hili ndio inawaamsha waliolala katika Yesu. Ile sauti ile, na ile wale watakaoweza kuisikia tu dokta, watakaoweza kuisikia ile ndio watapata ile transformation ambayo haijawahi kutokea ya mwili kutoka katika uharibifu kwenda katika kutokuharibika. Ni ile sauti, yani ile sijui, jamani mnisaidie maana mimi sio mwanasayansi. Ile power ya ile trumpet itakayolia itaweza kuingia kwenye udongo uliokwisha kuoza ukaribika, wakalima na mahindi hapo juu. Amen. Lakini namna gani utakavyokwenda kukung'utwa vitu vingine viwachane, alafu yule aliyelala katika Kristo aweze kujikusanyishwa tena upya, hata kama alishaliwa na simba, simba akaliwa na nyani, nyani akala simba, sijui itatokeaje, lakini ule uumbaji huo unatoka kwenye ile sound. Amen. Sasa Mungu akasema mtafanya hiyo kila mwaka, mtafanya hiyo kila, kijana wangu ametoka, lakini mimi nafanyaga kila mwaka kwa sababu haijatimizwa. Kwa kila mwaka ikifika tarehe ya Yom Teruah, naipiga na mimi naye pembe yangu kabisa, nina pembe, mimi sipige kitarumbeta na pembe langu linanuka kabisa harufu ya mnyama. Nalipiga na lina sauti na watu wananicheka, lakini nafanyaje? Nalipiga. Sasa kwa nini silipiga? Kwa sababu si bado Yesu hajatimiza, acha nilifanye tu. Napiga asubuhi mpaka jioni, wanakereka watu, naambia mkereke kwa sababu ndio siku hii baba zetu waliingia nchi ya ahadi. Sasa ile tarehe hiyo ninaiogopa sana. Mimi binafsi, I'm so sorry to say this, naomba Mungu anisaidie.
Kama Yesu alikuwa Pasaka tarehe 14 na Yesu alifanyika mkate usio na chachu tarehe 14 na Yesu alifufuka na wale askari wa Kimisri waliangamia. Amen. Bahati nzuri wale wa Kirumi hawakuruhusiwa kuangamia, maana neema ndio imeanza. Amen. Ila walianguka chini, tetemeko la ardhi lilitokea, wakakimbia, wakawa watu wa kwanza kutangaza amefufuka. Amen. Ndio kilichookoa, wakapewa na pesa wanyamaze, lakini wakasema sasa tutanyamazaje na amefufuka? Wakaendelea kutangaza amefufuka hata kama waliambiwa wasiseme. Amen. Kile kilichotokea pale walikiona, malaika ameshuka, amesukuma jiwe, na Yesu ametoka. Ni asubuhi, alfajiri na mapema. Na Israeli nao walipotoka baharini ni alfajiri kabla hakujapambazuka, saa 11 inapoingia saa 12, yani ile majira jua linataka kuchomoza na giza linataka kuondoka, ndio Yesu alipotokea na ndio Israeli wanatokea baharini. Sasa kwenye hilo tendo linaambatana wazi kabisa na unabii kwamba Yesu akitimiza hili anaenda kutimiza na lingine, na anaenda kulitimiza na lingine, maana ndiye alisema nimeandikiwa ili nipate kuyatimiza. Amen. Sasa ameenda kwenye matarumbeta. Jamani, tumesubiri miaka hii, tunataka tusikie sauti hiyo ya matarumbeta. Haleluya. Hiyo sauti mimi nasubiri, hata na wewe unaisubiri. Najua unaisubiri, lakini najua hujawahi kuisherehekea kwa sababu hujawahi kuijua. Haleluya. Si Wakristo hamuijui hata ni tarehe ngapi ya mwaka huu? Hamuijui? Naam baba. Wala hata kufikiria. Dr. Mzafa, acha hiyo. Okay, si okay. Ndugu zangu, Ukristo ulishamezwaga unaotoka kwa Waebrania ukawa sio Wayahudi tena. Kwa hiyo hata tamaduni zilizoko kwenye maagano waliopewa Israeli, Wakristo wengi zile tamaduni hawazioni. Tunaona eh? Tunajuaga Christmas, okay, Christmas tunaisherehekea, si ndio? Lakini sio mbaya, tunaisherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, hata mimi naisherehekea japo sio agizo eh? Haleluya, sio agizo la kibiblia, lakini tunaisherehekea tarehe 25. Mimi naisherehekea 25, wale wanaopinga 25 shauri yao. Mimi naikubali tarehe 25. Wangapi wanakubali 25? Kuna wale ambao tunajua 25 hawajazaliwa. Okay, watupe tarehe yao hawawezi, si ndio eh? Wengine wanajaribu jaribu, lakini mimi nakubaliana na tarehe 25. Kuna mwingine hapa anakubaliana na tarehe 25, anayo sababu? Unanyanyua mkono, unayo sababu? Hamna? Mimi niwape sababu? Mungu tayari niwaambie? Hebu nipungie mkono kama uko tayari kujua, ili utakapoulizwa kwa nini unasherehekea na ujibu, si ndio? Si ndio unavyotaka? Bwana asifiwe. Mimi ngoja niwaambie hivi, nyiwe na NLC mlioko Arusha, sitaki niongee na ninyi alafu mshindwe kunielewa. NLC nchi nzima karibia huko kusini kote wananipenda kuliko kawaida. Hata leo nimeongea na wao watu wa Njombe, wa wapi, wa Tunduma, wanatamani nirudi. Kwa sababu tunasemaga sisi wana NLC ni watu wa hekima. Maana watu wa hekima ni watu wanaokaga pembeni wanaulizana maswali. Je, hili kwa nini limeandikwa? Amen. Sema amen, amen. Nimefurahi jana alisema kama dhehebu lako naomba ulitupe pale nje na ukitoka hapo ukalichukue uende nalo. Lakini hapa ni wana NLC, watu wanaotaka hekima. Na watu wanaotaka hekima ni watu wanaofikiri. Tunakubaliana eh? Hatukuja tukupiga pambio hapa alafu tuondoke na hatuna akili. Tutoke hapa na nini? Na ukileta mtu hapa lazima apate akili. Tusimtoe hapa bado yuko na akili ya kidini dini. Sema amen, amen. Sema amen watu wa Mungu. Yaani tuwaingize hapa wapate nini? Akili. Sio likapu likubwa limejaa maji ambayo yanavujia pale nje yanaishi. Tunataka watu wakitoka hapa wamebeba kitu kilicho halisi, tangible, wameenda nacho. Kitawakomboa na vizazi vyao yote. Amen. Sasa Christmas iko hivi. Christmas mnisikilize kidogo eh? Amen. Si mnataka kujua kama ni uhakika au sio uhakika? Basi mimi nakuja kwenye elimu ya Kiyahudi, acha ya Kirumi. Mimi nakuja ya Kiyahudi. Zakaria baba yake Yohana Mbatizaji, si tunamfahamu? Alikuwa nani? Kuhani mkuu wa zamu, aliyepigiwa kura kwa wakati wake kwamba zamu yake imemwangukia. Zamu ya kuhani mkuu haichaguliwagi wakati wa Pasaka, inachaguliwaga wakati wa Yom Kippur, sikukuu ya sita, sikukuu ya upatanisho. Sawa eh? Haiwezi kuchaguliwa Pasaka kule, maana Pasaka ni kitu kingine na Yom Kippur ni upatanisho, na lazima aingie kuingia kwa ajili ya upatanisho wa Wana wa Israeli.
Zakaria kama kuhani mkuu kazeeka, kapita umri wake lazima aingie sasa, basi ameshakubaliwa, anafaa, ameenda. Lakini kuhani hana mtoto. Kuhani amepitia majaribu, hana nani? Mtoto. Sasa lile tatizo la kuhani aliliombea na akaombea na kuhani mwenzake, alikupata majibu, na yeye sasa anaenda mbele za Mungu, lakini hana hilo hitaji tena moyoni, maana ameshakata tamaa. Lakini mke wake akasema, mimi vyovyote liwavyo, mume wangu siku akikubalika mle ndani, ndipo maombi yangu yatakapokuwa yamejibiwa ya kwangu. Maana baba mwenye mtoto naye atakuwa hana mtoto mbele za Mungu. Amen. Sasa anakwenda kule, anakutana na malaika. Ni mwezi wa 9. Tunaelewana wa Mungu, watu wa Mungu? Mwezi wa 9 aidha mwishoni au mwezi wa 10 mwanzoni, kama ilivyokuwa sikukuu ya juzi hapa ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 10, ilikuwa ni sikukuu ya vibanda. Kabla ya vibanda ndio sikukuu hiyo mwezi wa 9 iliangukia ya Wayahudi, Yom Kippur. Amen. Au sikukuu ya upatanisho. Sasa alipoingia kwenye ule mwezi wa Septemba au mwezi wa 10 mwanzoni tuseme, amen, ndo mwanzo wa kwake kuingia. Malaika akamwambia utapata mtoto wa kiume, utapata. Akasema mimi mzee na mke wangu mkongwe. Kwa hiyo akaona ni mtu, yani Zakaria hakustahili, akajiona si stahili kuwa na mtoto tena. Lakini kwa sababu mama alikuwa na imani kule, lazima Mungu amjibu. Amen. Basi akatoka pale yuko bubu, lakini ilikuwa ni mwezi wa 9 mwishoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Au tuseme mwezi wa 10 mwanzoni. Karudi kwa mke wake. Kapata mimba. Miezi 6 baada ya Elizabeti kutawa, Mariamu anatokewa. Tunakubaliana? Sasa chukua mwezi wa 10, wa 11, 12. Sawa eh? Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Pasaka. Ni sikukuu ya Pasaka. Mwezi wa 3 mwishoni nayo. Amen. Mwezi wa 3 huku ni Pasaka. Hii mwaka huu ni mwezi gani? Wa 3 mwishoni. Amen. Sasa ya Wayahudi inaangukia mwezi wa 4. Mwaka huu inaangukia mwezi wa 4. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye sikukuu za Kiyahudi zingine, miezi ya Kiyahudi kuna mingine inarukaga. Inaenda mpaka miezi 13 kutokana na mwezi. Amen. Sasa imeenda mwezi wa 4 lakini tarehe 24. Najua hii tunasherehekea ni ya mwezi wa 3. Sasa chukua hapo mwezi wa 3 Mariamu naye anatokewa. Na niwaambie ukweli, malaika waliokuwa zamani wanatumikaga sana kwenye kipindi cha sikukuu. Kwenye kalenda za Kiyahudi mara nyingi wanakuwa manifested wanapokuwa wanakuja kwenye Yerusalemu kwenye zile sikukuu. Kwa hiyo Gabriel akatumwa kwa Mariamu mwezi wa 3 tuseme, au mwezi wa 3 mwishoni. Amen. Huo ndio mwezi wa 6. Sasa anaambiwa Elizabeth ametawa sasa hivi. Akaenda kwenda kumuona, akamkuta kweli ameshapata ujauzito, wakakumbatiana, ni mwezi wa 6 ule. Amen. Anatoka Mariamu pale kwenda kumuona Elizabeth. Elizabeth ameshasema nini? Mama wa Bwana wangu. Kwa hiyo tayari Mariamu ameshapata nini? Mimba. Amen. Sasa chukua ule mwezi wa 3 twende wa 4, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 10. Miezi 9 mwanamke kubeba mimba. Christmas. Mwisho wa mwezi. Tunaenda sawa sawa. Ambayo hiyo sikukuu 25 ni sikukuu ya Wayahudi inaitwa Hanuka. Hanuka ni sikukuu ya mishumaa 8 inawashwa iliyokuwa hekaluni wakati wanakwenda kutakasa hekalu, na kulikuwa kuna mafuta kwenye zile. Ile sikukuu ikaangukia exactly, na Yesu alisherehekea sikukuu ile inaitwa kutabaruku kwa Kiswahili. Amen. Sasa Mariamu anakwenda kujifungua kwenye tarehe ya sikukuu hiyo. Sasa sitaki niongee mengi, lakini mimi pia nimezaliwa sikukuu ya Christmas. Amen. Kwa hiyo nilimuuliza mama yangu, ulipata mimba wakati gani? Na baba yangu. Jamani, nyinyi mnisamee nyinyi muulizage wazazi. Baba alicheka sana, akaniambia mama yako alinipenda, tulienda wakati wa sikukuu tukaenda mahali. Basi nikajua all right, safi kabisa. Siku mama yangu anabeba mimba ni sikukuu ya Pasaka, ilikuwa haleluya. Ilikuwa raha kabisa, alafu nikazaliwa Christmas. Kwa hiyo na mimi nafurahi. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo wakati unasherehekea hiyo sikukuu wala usiogope. Wewe kula sikukuu yako na watoto, ni sikukuu ya mtoto amezaliwa.
Amen. Atakayekuwa Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Wengine wanasema ni sikukuu ya Mungu gani sijui, potelea mbali. Wakashifu wasikashifu, iwe ndo hivyo siwe hivyo, lakini Yesu alifanya nini? Alizaliwa. Finish. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Sema amen, amen. Sasa kwenye sikukuu ya matarumbeta nimesema hivi, haijatimizwa kibiblia. Yesu hajatimiza na analazimu aje aitimize. Na hiyo ni sikukuu Israeli wameanza kuingiza miguu yao kwenye nchi ya Kanani. Ndio tayari hiyo ile tarumbeta watu wanaingia Kanani. Hiyo ni sikukuu kubwa ambayo inatimizwa kwa Wayahudi wote duniani. Mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Ukigugo tu mwenyewe ukauliza 24, ukauliza tu sikukuu ya Rosh Hashanah, ukiandika Rosh Hashanah au Yom Teruah, kalenda ya Kiebrania itakupa na mwaka huu ni tarehe ngapi. Sasa sipendi niseme tu hiyo tarehe kwamba ndio Yesu anarudi. Amen. Sitaki niseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata hilo pia utaniambia mchungaji una uhakika gani? Sitaki niingie huko. Amen. Lakini ninaweza nikasema hivi kwa mimi. Mniwe radhi naongea kwa mimi, ninakuwa ni mtu wa kujiuliza swali kama mtu ambaye ameamua kwenda kusoma. Jamani, ukishaamua kutaka kuwa mwanafunzi lazima uwe na maswali. Ukiwa huna maswali maana yake utafeli mitihani. Mwenye maswali anataka kujua. Sema amen, amen. Na yule anayetaka kujua lazima akiuliza atapata majibu. Sasa mimi ni mtu wa maswali. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu alikufa Pasaka? Kwa nini asingekufa tarehe ya mwezi wa 6? Ameenda kufa kwenye sikukuu ya Wayahudi kuchinja Pasaka. Na mkumbuka kabisa wakati anaenda kwa Yesu kutolewa kwa sadaka, alinunuliwa kwa fedha. Tunakubaliana, eh? Na Pasaka inatamkwa lazima yule kondoo wa sadaka anunuliwe kwa fedha. Alafu aangaliwe kwamba hana kasoro. Na Yesu alikaguliwa kuanzia usiku kucha kwa kutafutiwa kasoro. Hakupatikana kasoro ya kosa lolote. Tunakubaliana mpaka hapo? Mpaka Yesu akajiamulia mwenyewe kuwapa nafasi ya wao wapate njia ya kumpeleka Golgotha. Akawaambia tu mtamwona mwana wa Adamu kuanzia sasa ameketi mkono wa kuume. Kuhani mkuu akarauka kwa hasira akasema hatuna haja ya ushahidi mwingine, mmemsikia mwenyewe, amekufuru, amesema kama amejifananisha kuwa na Mungu. Akalichukua koti la kikuhani. Koti, haleluya, akalivua, akalitupa. Na Torati inasema kwa kesi hiyo tu kuhani akitoa koti tu akalitupa, amejifuta ukuhani. Hana ukuhani tena. Yaani huyo mtu haruhusiwi kuwa kuhani kama babake, kama mzee Zakaria. Mzee Zakaria haruhusiwi tena kuwa kuhani kwa sababu amekuwa bubu. Ukiwa bubu utaenda kumwombea nani kule? Kwa hiyo akaambiwa basi na ukuhani wako na ondoka nao nenda nyumbani, kampe mke wako mimba. Sasa hivi haruhusiwi tena kurudi ukuhani. Kwa hiyo koti lilipotupwa, ukuhani wa Lawi uliishia siku hiyo hiyo. Yesu akawa kuhani siku hiyo hiyo, na kwa dhabihu ya mwili wake mwenyewe akawa kondoo sasa wa kuchukuliwa. Na Biblia inasema akapelekwa kwa mataifa, ili mataifa nao wasiokuwa na Pasaka wapewe Pasaka. Na mataifa wakamkagua wakakuta hakuna kasoro, wakataka kumwachia. Wayahudi wakasema no, no, haachiwi huyu, lazima afe. Lazima afe huyu, lazima afe. Haleluya. Ile lazima afe. Pilato hakuwa na elimu ya Kiyahudi. Pilato alikuwa ni mataifa, hakujua na elimu ya Kiyahudi. Wa elimu ya Kiyahudi lazima wapate damu Pasaka. Wayahudi wakamwambia sisi tunaitaka hiyo damu hiyo juu yetu sisi na watoto wetu. Wakajitamkia wokovu pasipo wenyewe kujua. Japo nyewe mnasema hawajaokoka. Wewe watoto wangu na waombea leo damu ya Yesu juu yao, na ile damu inaongea mema, haiongei laana. Ndio maana Wayahudi wanakula kuku mpaka kesho, Wakristo wengine wanakataa, lakini wanakula kuku. Wana maisha mazuri Wayahudi duniani. Nafikiri hata hiyo dola mlionayo mfukoni sio ya kwenu, ni ya Wayahudi. Japo imeandikwa in God we trust, sio God wa America, ni God wa Israeli. Maana mwenye hiyo noti mwenyewe, mwenye hiyo noti ni Wayahudi. Hello? Na mwenye hiyo noti kabisa ni ile familia ya yule mtoto aliyetoa mikate mitano na samaki wawili. Yule mtoto yule.
Kutokea pale alitokea na vipawa 12, vikapu 12 vya wana wa Israeli vya baraka, akaondoka navyo. Kuanzia hapo akapewa kumiliki dunia. Kwa maana kila kitu kinatoka kwenye ile dola. Zaidi ya hapo dola hakuna hela nyingine itakayofanya kazi duniani. Wanaojaribu kupingana nao hawataiweza bado. Inakuja sasa hivi crypto, inakuja nini? Zitakuja, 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 lakini sasa zitakuja zitatumikia wapi? Zitapata nguvu wapi? At the time ambapo mpinga Kristo anataka kumiliki dunia nzima. Hizi pesa zingine zote za digital zitakuwa zinafanya kazi kwa urahisi. Maana kwenye keshi watakupata wapi? Watakupata kwenye digital, maana yake unapata wewe wa M-Pesa, unaambiwa bwana pesa zako za M-Pesa sasa hivi hatuna mtandao wa M-Pesa ufanye kazi, nenda kajiandikisha kwenye mtandao huu utapata pesa zako. Ukienda kule unaambiwa sasa hii lazima iingizwe kwenye eneo la chip. Utajikuta unaona uingia humo kwa sababu una milioni yako 100, unaogopa isipotee, basi unaitaka pesa yako itakiingizwa kwenye mwili na sijui inaingizwaje, mimi sijui itakavyoingizwa, mimi vyovyote sijui. Lakini sasa hivi dunia sasa hivi watu wanakwenda kwenye mifumo ikibadilika kwa kasi kuliko wakati wowote ukumbwa tangu kuumbwa kwa dunia. Unaenda kwa kasi sana. Yaani hizi keshi keshi zitapotea tu, zitapotea. Ili dunia ikamatwe mara moja, itawaliwe, na kwa kuwa mpinga Kristo lazima atawale kwenye eneo la kuuza na kununua, maana yake eneo la kiuchumi lazima alishike yeye. Hutaweza kufanya biashara, hutaweza kuuza wala kununua. Na Biblia inasema atawapata matajiri na masikini. Sasa sijui masikini wako Afrika, matajiri wako Amerika, potelea mbali, watakamatwa wote. Lakini wakati huo sisi tumeshaondoka kwenye sikukuu ya matarumbeta. Hatutakuwepo kwenye sikukuu ile ya upatanisho, kwa sababu sisi hatukupatanishwa. Ninyi wote hapa hamkupatanishwa kwenye sikukuu ya Yom Kippur, mmepatanishwa na Mungu kwenye sikukuu ya Pasaka. Kristo alikufa Pasaka saa 9 mchana. Wayahudi walikuwa wanachinjaga mnyama siku ya sikukuu hiyo. Siku hiyo Yesu ndio amekata roho pale Kalvari, damu yake imemwagika ikatiririka kutoka kichwani mpaka kwenye nyayo. Ukombozi wangu umepatikana kutoka wapi? Maana yake sintafikiri fikiri nitakula nini, nitakunywa nini. Ile taji aliyoivaa imenikomboa kutoka katika michongoma na miiba na masumbufu ya maisha juu ya nchi hii. Sintayasumbukia hayo tena. Tayari Mungu ameshanipatanisha na Kristo katika ile damu ya Kalvari. Hapa nilipo mawazo ya kupata BP sina. Sina stress ndugu zangu. Ninakunywa kahawa asubuhi mpaka jioni na usingizi nakula kama mtoto. Sina stress duniani. Yaani sijui kesho yangu, nimeshaijua milele yangu. Sasa nisumbukeje kesho wakati milele ninayo? Wanaoiona kesho ni kwamba hawana ukombozi. Mimi nimeiona milele. Biblia inasema ameiumba milele ndani yetu. Ndani yake Kristo. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo Wayahudi wote waliookoka, sorry to say this, Wayahudi wote waliookoka hawamtazamii Yesu kuja kwenye Pasaka kuja kuchukua kanisa. Wanamtazamia kwenye Yom Kippur, kwenye Yom Teruah. Mnisamee, hakuna ajuaye siku wala. Mwambie mwenzako fumbo. Si tunataka fumbo lifumbuliwe. Sasa wale wasiolijua hilo fumbo basi yao mbaya. Likifumbuliwa wanafumbuliwa wenye hekima. Sio mimi nimesema, alisema ya mzee Daniel mwenyewe akamwambia nenda zako Daniel, mambo haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata siku za mwisho, na siku za mwisho zimefika. Anasema mama Mtume Petro, Roho Mtakatifu anashuka, anashuka kwenye sikukuu ambayo ni Torati imeshuka. Siku ambayo Musa anashuka na yale mawe yenye amri 10 za Mungu, si ndio? Akayavunja. Mungu akaona wewe umeshanivunjia mawe na umeshanulia na watu. Musa huyo umeshavunja, nimeandika mimi na umenulia na wa. Akamwambia rudi tena mlimani. Akakaa tena 40 days, hajala hata, hajafanya hata breakfast. Akarudishwa mlimani. Mungu akakaa naye akamwambia sasa mimi siandike, andika wewe. Wewe si ya kwangu mimi nimeandika, umevunja. Sasa andika wewe. Musa akaandika yeye sasa, sio Mungu. Hizi amri 10 sio Mungu ameandika, ni Musa. Za Mungu alizoandika Musa amefanya nini? Ameshazivunja. Na alipoziandika bahati nzuri zikaandikwa zikiwa tena na neema fulani. Amen. Musa akafurahi. Mungu akamwambia haya wapeleke wana wa Israeli. Akafika hapo chini siku tena nyingine baada ya siku zile 40. Kafika hapo chini, uzuri tena Mungu akajidhihirisha kwa kipekee sana kwa Musa, lakini Musa naye akakosea bila kujua. Alichokosea Musa, aliona hawezi kukaribiana na watu. Baada ya kushuka akachukua nguo akafunika utukufu uliokuwa unamtoka kwenye uso wake. Alipofunika tu hivi, kafunika vichwa vya watu wote wanaosoma Torati mpaka leo wasimuone Yesu. Kwisha. Musa akatuletea kisirani nyingine. Ukisoma Torati hautamuona Yesu forever.
Mpaka utaji uondolewe ndio utamuona. Halo? Sijui kama naeleweka hilo. Wangapi wananielewa? Maana imeandikwa, sio hata ufunuo, imeandikwa. Hii sio kwamba nafunua mimi, imeandikwa. Jamani, ni ufunuo? Hapana. Musa kafunika fikira za kila mtu anayesoma Kumbukumbu ya Torati. Umelaaniwa uingiapo. Mwambie mwenzako ni hao walio wa Torati. Sisi tumebarikiwa tuingiapo na tutokapo. Kwa njia gani? Kristo amefanyika laana kwa ajili yetu. Halo. Mwenye laana asiseme amina. Aliye na laana aseme amina. Afadhali hamna mwenye laana hapa. Piga kelele, sema hatuna laana hapa. Amefanyika laana, sisi hatuna tena hiyo mfumo. Sasa tunapokwenda kwenye hatua za unabii, tunamwona pia Kristo akitimiza unabii uliokuwa wokovu. Wayahudi wametoka Misri, Wayahudi wamepita baharini, wameenda kwenye Sinai, wamepewa sheria. Kulikuwa hakuna sababu ya sheria kutokea, lakini Waisraeli ndio walidemand sheria, sio Mungu. Mungu hakuwa na mpango wa kutoa sheria, hakuwa. Mungu alikuwa anataka hawa jamaa watoke hapa waingie zao Kanaani. Musa akaleta mpango wa hawa watu kabla ya kuingia Kanaani, tuwapeleke wapelelezi. Wapelelezi wameenda wakatuletea habari ya ovyo, ikatupotosha moja kwa moja. Mungu alikuwa hahitaji hata tufie jangwani, alitaka kila aliyetoka Misri aingie katika nchi ya ahadi. Amen. Lakini kipindi hichi Mungu ameondoa kabisa hizo njia za kutupoteza njiani, akaja Yesu moja kwa moja. Sema amen, amen. Ili kila mwaminie bali awe na nini? Yaani hilo tu imeshatokea breakthrough. Mimi sihitaji mpelelezi. Tayari nimeshapata tangu siku ile amemwaga damu. Hekalu lilikuwa mtu aingii mle ndani. Hata nyie wamama mlikuwa muingii nyie. Nyie kazi yenu mnapewa ua lenu la huko nje. Na lile hekalu walikuwa wanaingia wanaume watatu. Mmoja anakuwa kuhani mkuu, wengine ni kubeba vile vifaa vya ibada. Ama kuhani wengine kaeni huko nje muimbe, muongoze mapambio huko nje. Wanaoingia ni watatu tu, tena waliomwagiwa, waliotawazwa, si watawazwa, waliosimikwa waingie, na wawili peke yao. Watatu wakifika pale, kwanza hata watatu wakifika pale kwenye mlango, hata kama ni kuhani mkuu, anapigwa mkwara na watu wanaitwa mashemasi. Wanaulizwa, una maji? Maana lazima atawaze pale nje. Ndiyo ninayo. Anakaguliwa maji hapo, anaangaliwa, unayo damu? Ndiyo nimechinja Pasaka pale. Anaruhusiwa sasa, damu anayo na maji anayo, amepita kwenye kisima cha maji, amepita na damu anayo, anaruhusiwa sasa hivi. Kama hana damu, hata kama ni kuhani mkuu haingii. Amen. Wale mashemasi wanaitwa shemashe kwa Kiyahudi. Sisi tumechukua wapi inaitwa shemasi? Mashemasi wetu ni kukusanya sadaka, hawazuii watu pale. Lakini sio mbaya hata hivyo hivyo. Tuendelee nao. Amen. Shemashi kwa Kiyahudi maana yake mlinzi wa hekalu. Wanakaga pale mlangoni, wanalinda. Mlango ni huu wa hekalu, mlango ni mmoja tu pale nje, haingii, hamna mlango wa pembeni. Ukija humu ndani kuna patakatifu, mahali pana patakatifu, kuna ibada zinaendelea pale, kisha akimaliza pale wana patakatifu, patakatifu, anaingia mmoja. Amen. Yule mmoja anakwenda amefungiwa kamba ya mguuni. Maana akienda kule atakufa isipostahili. Haleluya. Anaenda kule kwenye kiti cha rehema, anazungumza juu ya mahitaji ya watu, anaomba rehema, anaomba msamaha, Mungu wasamehe, naomba warehemu. Basi akima sasa hivi hatuhitaji huyo mtu. Tumeshampata Masia, amepasua lile hekalu, limepasuka kuanzia mtu aliyoko nje mpaka walio. Tunaona straight. Ili tusiwe na vikwazo vingine, twende wenyewe. Na nyinyi mama muende wenyewe mpaka kwa Baba, mpate mlango uliofunguliwa na hakuna wa kufunga. Mnaenda na mnaongea na Baba, mnaongea tena, mruhusiwi kutoka huko, mubaki huko huko. Mna haraka kutoka kama eti Sabato inaingia, hamna, mbaki humo humo. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako, siendi kwa mahitaji yangu tena wala ya mtu mwingine. Piga kelele, sema nimeenda kwa furaha ya shukurani. Jamani, nimewaambia hivi, kama alimwaga damu kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo, kuna kitu gani hujalipiwa wewe? Nitabariki kazi ya mikono yako. Atabarikia wapi kama hamna damu? Lazima pawepo na damu ilitoka kwenye mkono wake, ilipe fidia ya kazi ya mikono yako. Usije ukakosa fedha, usije ukakosa karo ya kupeleka watoto shule. Piga kelele, sema sitakosa. Piga kelele, sema mikono yangu ina damu ya Yesu. Yaani hauhitaji kwenda kusema jikomboe, jikomboe, jikomboe. Hamnaga hiyo biashara. Tayari ninayo alama za mikono yake. Nikigusa chochote, haleluya. Mwambie mwenzako sintaibiwa.
Sintanyang'anywa, sintapoteza, sintaangusha. Nitashika, nitamiliki, nitatawala. Milango ya uchumi iko hapa kwenye agano la hiyo damu. Jamani, msumari ni kishikio cha mti wa laana na mkono wa baraka. Yesu kachukua mkono wako wa laana kaupeleka pale, alafu akakushikisha kwa msumari wake baraka. Kwa hiyo umeshikiliwa mkononi na msumari usiochomoa pesa mkononi mwako. Inchi 6 Mungu ameshikisha kwenye mkono wako, pesa haitaondolewa hapo. Wapige usiku na mchana, wewe utaendelea kuzishikilia. Ni agano la Mungu kwenye mikono yako. Hapa kwenye taji hutafikiri fikiri, miiba hautaona, hautaiona duniani. Ile michongoma iliyosema nchi imelaaniwa, naye itatoa michongoma na miiba kwa ajili ya mwanadamu, naye mwanadamu atatafuta kwa jasho, naye atakula. Mimi sitafuti kwa jasho, ninatafuta kwa neema niliyopewa ndani ya Kristo. Pesa itaniambia wewe uko wapi, ninakutafuta kila siku. Ndio maana anasema msifikiri mtakula nini, mtakunywa nini, maana hayo watu wa mataifa hufikiri, lakini ninyi upateni kwanza ufalme na hayo mengine. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu sahihi. Kristo ameshatimiza. Kanisa ni kanisa lililokombolewa. Amen. Sio linaenda kwenye hizi redio kwenda kukombolewa. Maana hizi redio zenu ni za kukombolewa. Kombolewa miguu, njoo kanyaga mafuta, kombolewa miguu. He, ndugu yangu, miguu ingine hapa hata haijakanyaga vumbi, lakini naambiwa bado haijakombolewa. Sasa nakwambia hivi ukweli, wala sikutabirii. Sikutabirii wala sihitaji nikutabirie. Wewe ni mbarikiwa. Ashatimiza Yesu. Sisi tunachongoja hapa ni para, vingine tumeshatimiziwa. Parapanda ikichelewa tule kuku basi. Piga kelele, sema nitakula raha. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema mule raha. Wanaosema lazima tupitie shida, wacha wapitie, na tutakutana nao kwenye nyumba za nini? Za maombi. Na Biblia imesema hivi ya kwamba hata wale ndugu zetu wa Israeli hawakufikia kwenye ile raha kwa sababu ya kutokuamini. Lakini sisi tumeingia katika hiyo raha kwa sababu injili tuliyoisikia imechanganyika na nini? Na imani katika Kristo aliyelipa madeni yangu. Mimi nakwambia hivi, nakwambia ukweli, wala sio utabiri. Ukiniamini ninachokuambia, kama hujawahi kujenga mwaka huu lazima unajenga, hujawahi kuzaa lazima uzae. Yaani hiyo ni by force. Unakamatwa kwa nguvu, kazae. Hujazaa, kwa nini hujazaa? Unazalishwa watoto hata watatu mapacha wa nguvu nguvu haraka. Mungu anakulazimisha. Kwa nini unachelewa kuzaa kati Yesu alikaa hapa? Jamani, kitendo cha yeye kukaa hapa, alienda kuondoa utasa, alienda kuondoa uvimbe, alienda kuondoa sijui laana ya babu yako, laana ya shangazi, laana ya Tanzania, laana ya Wamasai. Huku hakutakuwepo na mtoto atakayezaliwa kwenu mwenye kichwa cha ovyo ovyo kwenye tumbo lako. Maana alishaingia kule akatoka na laana zenu. Amen. Akaenda nazo Golgotha, akazimaliza pale, akafuta na kesi zenu, akafuta na mashitaka, alafu akamvua kiti cha enzi na utawala aliyekuwa ndani yenu, akamnyang'anya ndani yenu mahali pa kukaa. Alafu Yesu akaweka kiti chake ndani yenu, akasema sasa nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kwenye eneo hili nilioko na Yesu, sio eneo la kubabaishana hapa na wachawi. Ukitembea juu ya bati nitakuita chini nikupe maziwa ukafe. Silishawashuhudia hapo. Alitembea juu ya bati, mke wangu ananisumbua sumbua, mama, baba omba, maana kuna wachawi wanaruka wanapita juu ya bati ukiwa umesafiri. Nikiwepo mimi hawapiti. Nikiondoka wanapita. Nikajua mama kwa sababu ni mama wa kuombaomba kwenye makundi makundi ya maombi yasiyokuwa na Mungu. Kuna makundi ya maombi ya wasiokuwa na Mungu. Kwa nini hawana Mungu? Kwa sababu wanatishana. Watu wanatishwa humo. Hivyo hamwasikii kwenye redio na kwenye TV. Mungu wangu we. Wewe shetani atakupiga, mimi nipigwe? Kwani Yesu alikwenda wapi jamani? Si alimfuata huyo jamaa huko chini amvuruge vuruge huko. Biblia inasema akamharibu yeye alikuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Alafu akanitangazia uhuru. Na mwana akiniweka huru, umekuwa huru kweli? Kweli kweli. Hii mambo ya kutishana tishana huku kwenye TV na redio mpaka unafika. Mimi nikiona TV watu wanaanza kuimba na kata. Nikianza kusikia mhubiri anashika hivi najua tayari mwenye matatizo ameanza.
Ukweli nawaogopa. Jamani, tunda la ujuzi wa mema na mabaya siku hizi liko madhabahuni. Tunda la uzima silioni. Na Yesu ndio tunda la uzima. Watu wamhubiri Yesu, wanahubiri matatizo na laana. Tanzania imelaaniwa, Tanzania imelaaniwa wakati tunajenga magorofa. Wewe watu wa wapi wewe? Sisi tunajenga gorofa, wewe unasema imelaaniwa. Muulize mwenzako, unakaa nyumba jirani nini kwa jirani? Mungu wa Israeli, tuna watu wa ajabu huku duniani. Mwambie mwenzako kujenga ni lazima. Sema kwa sauti, kufanikiwa ni lazima. Piga kelele, sema sio maombi, ni kazi iliyomalizika. I'm telling you the truth. Yesu hawezi kuja duniani tena achukue maskini. Alifanyika kuwa maskini kwa ajili, ingawa sisi tulikuwa maskini, yeye akawa maskini kwa ajili. Sema amen, amen. Jamani, Yom Kippur inakuja, sisi haituhusu. Yom Kippur ni vita vitakavyokwenda kuingia kwenye wakati Yesu anashuka. Yom Kippur ni wakati wa dhiki kuu. Sisi hatutaingia kwenye dhiki kuu. Haleluya. Mimi ninavyojua, siamini kanisa linaingia kwenye dhiki kuu kwa sababu sikukuu ya matarumbeta ilikuja bila vita vya kupambana na Wamaleki na Wahiti na Wahivi. Sisi hatupo kwenye hivyo. Sawa sawa, eh? Vita vya Wahiti na Wahivi vilipigwa wakati wameingia Kanaani. Sawa sawa, eh? Maana kabla hawajaingia Kanaani hawakuruhusiwa vita. Wana wa Israeli waliambia kisasi ni changu, asema Bwana wa majeshi. Amen. Msifanye vita, maana vita ni vyangu, mimi nitakwenda kupigana na maadui, wala nyie hamtapigana. Kwa hiyo hawakupigana mpaka wanafika Kanaani, wanaingia. Ile kitendo cha kuingia Israeli hivi ndio akawakuta hao Wahiti, Wakanani, Wagirgashi, Wahivi, ndio akaanza kushambuliana mle ndani. Amen. Ndio kwenye kushambuliwa ndio wakawashinda, lakini wakaambia kuna wale ambao mliwaacha njiani, hamkupigana nao. Tunaelewana, eh? Hamkupigana. Rudini huko mlipokuwa huko, mkapita kwenye nchi zao, wakawanyima maji na wakawaua wanyonge na wadhaifu na wazee. Waangamizeni hao watu sasa, msiwaache. Tunaelewana hapo, eh? Sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho kanisa haliruhusiwi kuingia kwenye hivyo vita, ila kanisa linakuja kushuhudia. Anakuja mfalme wa Sayuni. Amen. Mfalme wa wafalme atakuja kuingia katika, anaitwa Joshua mwenyewe, Yesu mwenyewe. Wakati huo kanisa limeenda, anakuja na kanisa. Sasa kanisa linakuja na Yesu tukiwa tumeshanyakuliwa. Amen. Tumevaa mwili mwingine. Ndugu yangu, si kwenye hili koti tena. Tumevaa utukufu usiokuwa wa kawaida, na nguvu zilizoko ndani ya ule utukufu. Unaweza kupoteza viumbe vinavyoweza kusimama mbele yako vyenye alama 66 kwa haraka. Kwa hiyo hatutaenda kwao kwa vita vya kimwili, maana pumzi tu ya Yesu akishuka ile siku kuu ya sita, maana anashuka kwenye siku kuu ya sita, inaitwa siku kuu ya Yom Kippur, siku kuu ya upatanisho, atakapopatana na Waisraeli kwa kumuua mpinga Kristo na nabii wa uongo kwa pumzi yake. Amen. Na wenye ile alama ya yule mnyama kwenye vipaji vya nyuso zao, watakapogaragazwa na wao, sisi tukija kutawala pamoja na yeye katika ufalme ule atakao kuwa pale Yerusalemu, akishawamaliza hawa viumbe. Na Biblia inasema Israeli itawazika watu katika ile ardhi, watazika mamilioni ya binadamu kwenye ardhi yao kwa kipindi cha miezi 7. Maiti zitakazokuwa zimekufa kwa ile Yesu tukushuka, wote wasio na asili ya Israeli na wana alama ya ule mnyama. Bwana asifiwe. Wataangamizwa kwa pumzi, yani uwepo wake utaupoteza, wataangamia. Kwa hiyo miezi 7 itakayofuata watakuwa ni kuzika tu, ni kuzika, ni kuzika, ni kuzika, pasiwepo na harufu katika nchi ya mzoga. Alafu kisha baada hapo watajiri watu watakaopita sasa na magari kuangalia ni mfupa wa nani umebaki, ni kuchimbua na kuweka chini ardhi. Alafu ardhi itulie sasa, imepata samadi ya kutosha, ili sasa Yesu akae Yerusalemu for 1000 years akiwa hekaluni, hekalu ambalo linangojewa kujengwa karibuni, ambalo material yake sio ya kutafuta tena. Sasa hivi wameshajiandaa kila kitu na wanafikiri kwamba wana uwezekano wakajenga kwa 6 days only, siku ya saba pasiwe na kazi, na hawawezi kuanza hekalu alafu wakasubiri. Wameshaandaa teknolojia ya ujenzi itakayoweza kulijenga kwa 5 days only. Na hii hali inayoonekana kwenye dakika hizi za sasa, tunaona kabisa ziko kwenye eneo hilo kabisa. Na hata nishangaa mtumishi wa Mungu kumbe naye amefuatilia, ni kwamba mpaka ramani imepelekwa bungeni na imethibitishwa na bunge la Israel kwamba hii ramani sasa ni ya hekalu, tumalizane na fandi zote zilishatolewa na kila kitu ilishatolewa, wachora ramani walishamaliza na watu wa kulitengeneza na kulisimamia na huduma zote, ili Masia aingie pale. Mimi binafsi siamini yule wa Kiislamu anayemuita Masihi wao atakakuja aingie Yerusalemu alinajisi ile hekalu. Haiwezekani, maana anayekuja sasa hivi ni mfalme wa wafalme, haizi ingia mahali Muislamu ameingia ambaye anajiita Masihi. Haiwezekani. Haiwezekani. Anakuja Yesu kwenye hekalu lisilo najisiwa. Walikuja, mpinga Kristo alishakuja mwaka wa 600 na ngapi, akaingia Yerusalemu akajenga msikiti. Asiamini Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndiye mpinga Kristo. Ameshajenga pahali patakatifu na amesimamisha na anaabudiwa pale ambaye sio Mungu Yawe. Na mpinga Kristo ataabudiwa pale kana kwamba yeye ni kuwa sawa na Mungu, na huyo atakapokuwa anaabudiwa pale mahali patakatifu, Biblia inasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye afahamu. Hatuna haja ya kuomba Mungu fungua macho kama hujaenda Yerusalemu, tafuta hata kwenye Google. Pale patakatifu palikuwa pana hekalu, kuna nini? Kuna misikiti miwili. Na inayoitwa pale Allahu Akbar sio Yawe. Na Yawe sio Mungu wa Kiarabu. Yawe ni Mungu wa Israeli. Sema amen, amen. Sasa hiyo tunaomba tusaidiane hapa. Ameshaingia, ameshaabudiwa pale for many years. Na ndio tatizo liloko pale. Waisraeli hawawezi ingia pale kuingia kufanya ibada zao. Hawa jamaa wanainuka, nasema hapana, hii ni ya kwetu sisi, sio ya kwenu. Kama Mungu ni mmoja, mbona wanapigana? Amen. Sasa anayeabudiwa pale because sio Yawe, sio Adonai. Mpinga Kristo yuko pale. Mpinga Kristo sio lazima kwanza aje mtu physically. Kwanza ile yule anayeabudiwa ni nani? Ni mpinga Kristo anayekataa Yesu sio mwana wa Mungu. Na shetani always hawezi kukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Sema amen, amen. Mnaniangalia kwa kunitisha, mnanitolea macho. Haleluya. Wewe huwezi kusikia vibaya. Muulize Myahudi anayesikia pale Mungu mwingine anaabudiwa, anasikiaje kwenye moyo wake? Anasikia kama mtu amemchoma msumari hapa, unamtokea mgongo. Umeshawahi kupataga ile maumivu ya almonia wakati wa baridi, unasikia kichomi kinapiga hapa, alafu mpaka hapa mtu akikugusa hapa nyuma kama msumari. Ni maumivu hayo. Maana sio Mungu wetu. Na pale ndipo ambapo Israeli walikuwa na matumaini yao kwamba Mungu atakapokuja atawakomboa akiwa katika ile hekalu lake. Sasa hekalu lake limechukuliwa. Waliojenga hekalu, waliojenga pale juu si Wayahudi. Haleluya. Mmenisikiliza watu wa Mungu? Inaweza kaa natisha, lakini nataka nikwambie hivi, sisi tuko mimi na wewe hatuna shaka, sisi tumeshaokoka, tunangojea tu ile parapanda ipigwe. Yaani nyie hapa sikukuu ya sita haiwahusu kwamba mnangojea itimie mkiwepo. Lakini inaweza katimia ukiwepo kwa kitu kimoja tu. Ukiwa umeingia kwenye Mathayo 25 kama wanawali 10 na ukakosa mafuta, utakutana nayo mambo. Wakati kanisa linachukuliwa, bwana harusi amechukua watu wake, amejifungia nao, wewe na wale wengine mtakutana na huyo mpinga Kristo anayekuja kwa njia ya mwili sasa kudhihirisha anaitaka Jerusalem by force ili kutimiza maandiko haya, Myahudi aangamizwe. Lakini hawataangamizwa Wayahudi, bali upepo wa kisulisuli utakuja. Sasa upepo mimi sijui ni nini, lakini inaweza ikaja vita ambavyo sivyo vya kawaida ambavyo ameviandika Zakaria kwenye sura ya 12. Amen. Zakaria ameviandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, vile vita ambavyo watakuja kupigana kwa ajili ya Yerusalemu. Na watakapopigana, Mungu atawafanya wakazi wa Yerusalemu kuwa kama Mungu, nyumba ya Daudi kama Mungu. Haleluya. Na wenyeji wake kama malaika wa Bwana. Watakuja kupigana na Israeli. Wakati huo wa Israeli, Biblia inasema watakuwa kama Mungu. Hivyo vita Ndio hivi vya Zaburi 83, wakitaka kuwaondoa mataifa yote yatakubaliana, tumuondoe Myahudi, tumuondoe Myahudi. Ni vita ambavyo mimi na wewe hatupo, lakini watakapokuwa wanakuja kupigana, Yesu ataacha kwanza kwenye hiko kipindi, waendelee kushirikiana, ili akija wakati huo katikati ya vita awamalize kirahisi katika bonde la Yehoshafati. Amen. Kwa hiyo urahisi wa mimi na wewe tuko nao katika neno moja tu, kuamini, ili tumwambie kila asiyeamini amjue Yesu haraka, aingie kwenye kitabu cha uzima, parapanda ikilia tuondoke naye. Yaani tuna urahisi mkubwa sana wa kuifurahia nafasi hii tulionayo, tena ambayo hata manabii wa zamani hawajaipewa. Amen. Yaani mimi najiona katika wale ambao wametunikiwa heshima kubwa ni kuzaliwa kwenye nyakati hizi, kuwapata watakaoweza kumkubali Yesu kwenye kipindi hichi na wakaingizwa kwenye kitabu cha uzima, ili na mimi nikienda mbele za Baba nijulikane, huyu bwana ameingiza watu 20 kwenye ufalme. Halo? Muulize jirani yako, wewe umeshaingiza wangapi mpaka hapa? Kampeni ya wewe kuokoka ni kwa kampeni ya wewe kuokoa na wengine. Amen. So ujifanye mimi sijaitwa, oh mimi sina wito wa kumhubiri. Yule hata ndani ya nyumba yako kama hujamwambia, angalia itakuwa ni shida. Maana kuna watu wanaokataliwa wa aina hii. Kuna wengine ambao hawana mafuta na kuna wengine wamepewa talanta na hawakufanyia kazi. Watakapoulizwa talanta watasema, oh mimi nilifukia talanta yangu chini ya ardhi. Atakatwa vipande viwili, atatupwa huko nje. Na kuna wengine wasioamini ambao pia wako kwenye makanisa lakini hawaamini. Wapo kwenye makanisa hawaamini. Biblia imesema kwenye Luka, kwenye Mathayo sura ile 8 kwamba wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu, sasa wana wa Mungu watatupwa huko nje kwenye kilio na kusaga meno. Kwa nini? Kwa sababu hawaamini. Kwa nini hawaamini? Hao ni wana. Wameingia katika wana, hatukujua hata tunaingia tumeokokaje, hata sijui maana ya kuokoka. Hello? Mwambie mwenzako situpwi. Sema lazima niingie na mimi mbinguni. Haleluya. Wale wasiokuwa na mafuta wakabaki nje, ukawa na kilio huko kwao. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani, saa 12 nimeshafika. Saa zimeenda. Na nyinyi mnakaa tu mnanyamaza, hamtaki nimalize. Mkubalie nimalize. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sikukuu ya saba ni sikukuu ya vibanda ambayo Yesu atakaa 1000 years hekaluni. Sikukuu ya sita ni sikukuu ya Yom Kippur, sikukuu ya vita vya mwisho vitakavyokwenda kuwa na upatanisho. Yesu anapatana na Wayahudi. Basi. Na wale watakao kuwepo kwenye hicho kipindi Wayahudi wote wanaandikiwa wameokoka. Amen. Haleluya. Wale Wayahudi waliookoka kabla ya hivyo vipindi, sisi tunanyakuliwa. Mimi ni wa kunyakuliwa, mimi si wa kubaki kuingia kwenye dhiki kubwa. Mimi ni wa kunyakuliwa. Parapanda naingojea kuliko kawaida, naingojea hata sasa hivi. Haleluya. Sema amen, amen. Maana mimi nimeshaingia si kwenye agano tu, nimeingia kwenye faith. Kwenye faith lazima niingie kwenye parapanda. Wale waliobaki kwenye agano watasubiri waingie kwenye dhiki zile, Israeli pamoja na mataifa wapambane, Yesu aje wakomboe sasa baadaye kwenye dhiki hizo. Sasa mimi singojei hiyo, mimi nimeshapata neema ya Kristo. Haleluya. Nimekutana na fuvu la Goligota, la Goliati lilishindiliwa msalabani pale. Unajua Daudi alikuwa na mawe mangapi? Matano. Yale manne alifanyia nini? Na kwa nini alichukua matano? Aliyachukua matano kwa sababu Goliath alikuwa na ndugu zake wengine wanne. Na alijua watakuja kumsaidia wakati wanamwona Goliath anakatwa. Sasa na wao walipoona Goliath ameanguka chini na amekatwa na wao. Sasa hao wanne waliokuwa wamekimbia, hatujulikani wamekimbilia nao wapi. Basi Yesu akaenda kwenye lile fuvu, ndio msalaba ukafanya nini? Ndio maana Goligota, fuvu la kichwa la Goliath wa Gati. Amen. Ili wale wengine wanne wasije wakakusumbua huku duniani. Pigia Yesu makofi mazuri. Ile damu imeshawaharibu. Hebu sema damu imeshawaharibu maadui zangu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Muda wangu umeenda, naomba nisikutoe na giza.